Familia bora, taifa imara, mjali na mlinde mtoto, wasiliana naye.
Mujarabu kabisa. Hujambo msikilizaji popote pale ulipo, karibu. Haya ni makala ya Safari ya Malezi, makala yanayogusia maisha halisi ya wazazi na walezi, tukikuletea mifano halisi pamoja na changamoto wanazokutana nazo katika makuzi na matunzo ya mtoto. Mimi ni Auleria Gabriel, mama shupavu.
Na mimi ni Joseph Msami, Baba Shujaa. Na leo msikilizaji, tunajadili ni upi umuhimu wa chanjo zinazotolewa kwa mtoto chini ya umri wa miaka 5.
Kila inapofika tarehe ambayo naandikiwa ni tarehe ya kliniki, zote nilihakikisha mtoto anahudhuria kliniki. Hizi chanjo zimewasaidia kuepukana na magonjwa mbalimbali kama hayo surua, kuhara, nimonia, polio.
Ni Bi Ida Mushi, mzazi anaeleza namna alivyozingatia ratiba za chanjo kwa wanaye na manufaa ya kiafya aliyoyaona kwa watoto wake. Utamsikia kwa kina hivi punde.
Kuna siku watoto wangu waliniuliza, kwa nini mama, baba akiwa kazini huwa hufanyi usafi, lakini akirudi unafanya usafi, unatandika kitanda?
Haya mambo haya makubwa haya. Mama Shupavu, huwa mnafanya usafi pale ambapo mzee baba hayupo?
Sasa hapa ni kutaka kunishambulia. Hapo nataka kuleta shambulizi ndani ya studio.
Basi ili kuepusha shambulizi, tusubiri majibu.
Tusubiri majibu, mzazi alimjibu nini ndani ya msumari.
Naam, na tunatambua nawe mzazi ama mlezi unapata maswali mbalimbali kutoka kwa mwanao. Tuambie namna ambavyo unamjibu pamoja na maoni mengine. Tunapatikana katika ukurasa wetu wa Facebook na Instagram kwa jina la Safari ya Malezi. Tutumie ili tukutafute utupe msumari wako pia. Lakini pia unaweza kutuma maoni yako kwenye namba yetu ya ujumbe mfupi ya 0785641252.
Na kadhalika. Kama unatupata ukiwa nje ya Tanzania, anza kwa alama ya kujumlisha 255 785 641252.
Malezi bora ni jukumu la wazazi na walezi. Wote wa kiume na wa kike pamoja na jamii.
Msikilizaji, ni vyema nikufahamishe kwamba chanjo ni kinga ambayo hufundisha mfumo wa kinga mwilini jinsi ya kutambua na kupigana na bakteria na virusi kabla ya maradhi kutokea.
Nakubaliana na maelezo yako, na wataalamu wa afya wanasema hii ni njia bora zaidi ya kumlinda mtoto dhidi ya magonjwa yanayoweza kuepukika, kwani hutoa kinga dhidi ya magonjwa mengi hatarishi na kuokoa maisha ya binadamu.
Na kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, chanjo huokoa maisha ya watu kati ya milioni 2 hadi 3 kila mwaka. Lakini hata hivyo bado watu wengi hawafikiwi na chanjo hizo duniani, huku takwimu zikionyesha mtoto mmoja kati ya 7 hafaidiki na ulinzi huo muhimu wa afya.
Na ndio maana leo tumeweka mada yetu mezani tujadiliane na msikilizaji ni upi umuhimu wa chanjo zinazotolewa kwa mtoto chini ya umri wa miaka 5. Bi Ida Mushi ni mzazi kutoka mkoani Morogoro. Mama huyo anashuhudia kuhusu namna alivyotenga muda kuwapeleka wanaye kliniki ili waweze kupata chanjo mbalimbali wakiwa na umri chini ya miaka 5, hatua ambayo amesema imemsaidia kwani watoto wana afya na ustawi imara.
Habari wazazi na walezi wenzangu popote pale mlipo. Mimi naitwa Ida Mushi, wengine wamezoea kuniita Mama Double P, ni mama wa watoto wawili. Naishi mkoa wa Morogoro. Leo niwape tu shuhuda juu ya namna watoto wangu walivyopata ukuaji bora kutokana na kupata huduma ya chanjo tangu wakiwa na umri wa 0 wanasema hadi miaka 5. Kifupi, toka mtoto alipozaliwa ambapo wanasema ile siku 0, mtoto wangu aliweza kupata zile chanjo zote muhimu. Lakini kila muda ambako ilitakiwa chanjo mwanangu alipata. Na niliweza kuzingatia hili kwa sababu kila inapofika tarehe ambayo naandikiwa ni tarehe ya kliniki, kila mwezi zote nilihakikisha mtoto anahudhuria kliniki, na watoto wote wamehudhuria kliniki mpaka wamefikisha miaka 5. Na kweli watoto wote walikuwa katika uzito mzuri unaoridhisha, na kama ukitokea changamoto zozote za kiafya ni rahisi kupata ushauri na matibabu. Kwa hiyo walienda vizuri mpaka sasa. Na mara nyingi pia nilikuwa nawazoesha hata wadada wa kazi ambao unakuwa nao kwamba wahakikishe ile tarehe ya kliniki wananisaidia kumpeleka mtoto kupata huduma za kliniki. Hata kama nitakuwa safarini nitamtafutia usafiri nihakikishe amekwenda na mtoto amepata huduma.
Na hizi chanjo zimewasaidia kuepukana na magonjwa mbalimbali kama hayo surua, kuhara, nimonia, polio, hii ugonjwa wa homa ya ini na mambo mengine. Watoto wangu wote hawajapata hizi shida. Kwa hiyo tu ni washauri wazazi na walezi wenzangu kuhakikisha wanafuata haya masharti yanayotolewa na watu wa huduma wa afya kwa kuhakikisha wanapata chanjo zote muhimu, wasiache hata moja, kwa sababu kuna mwingine ukifika tu mtoto miezi 6, mwaka, haoni umuhimu tena wa kumpeleka mtoto wake kliniki. Mimi watu walikuwa wanashangaa, wanaona kama mtoto wangu ni mkubwa anatembea, lakini bado nilikuwa naacha shughuli zangu nampeleka mtoto kupata huduma kliniki. Na huduma hizo ni pamoja na hizi chanjo ambazo ni bure kabisa kwa watoto hawa wa chini ya miaka 5.
Ni ushuhuda huo kutoka kwa Ida Mushi. Huyu ni mzazi kutoka mkoani Morogoro, katika ushuhuda ambao unabainisha faida za kuwapeleka watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kupata chanjo. Mama Shupavu, nimefurahia kwamba Ida alitekeleza wajibu wake kama mzazi.
Ni kweli kabisa, na ni vema sasa tuendelee kuhamasishana sisi wazazi na walezi kufanya hili jukumu muhimu, na si kwa mzazi wa kike tu, hadi mzazi wa kiume tunakumbushana wote.
Naam. Naam. Ndiyo, sisi tuko vizuri siku zote kama unavyojua. Ndio mambo yetu haya, kupeleka watoto kliniki na nini na tunaendelea kuwajibika.
Hapana, ukiona mtu anajisifia ujue bado kuna mapungufu. Kwa hiyo mimi siamini.
Lakini tuko hapa kuyaweka sawa ili sisi wazazi wa kiume tuwajibike vizuri.
Okay. Sawa sawa. Na tunaendelea na kudadavua mada yetu msikilizaji. Mwenzangu Joseph Msami amefanya mahojiano na Lotalis Gadau. Huyu ni mratibu wa chanjo kitaifa kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha mpango wa taifa wa chanjo. Kwanza Bi Gadau anafafanua ratiba ya chanjo kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 nchini Tanzania.
Kwanza kabisa mtoto anavyozaliwa inabidi apate chanjo ya kumkinga dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Mtoto ana siku moja au mbili kabla hajatoka kwenye kituo cha kutolea huduma za afya tunampa hiyo chanjo. Kwa hiyo anakingwa dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu na vile vile anakingwa dhidi ya ugonjwa wa kupooza ambayo ni matone anapewa mtoto. Anapofikisha umri wa wiki 6 anaongezewa chanjo zaidi. Atapata chanjo ya kumkinga dhidi ya kupooza na vile vile dhidi ya kuhara. Sio hilo tu, anapewa chanjo nyingine ya kumkinga dhidi ya ugonjwa wa homa ya ini, homa ya uti wa mgongo, kifaduro, donda koo, pepo punda. Zote hizi anapewa mtoto chanjo kumkinga dhidi hayo magonjwa, kwa sababu kuna watoto ambao wakiwa wadogo wakipata kwa mfano ugonjwa wa pepo punda, unakuta mtoto anakakamaa hivi. Akifikisha umri wa miezi 9 kuna chanjo ya kumkinga dhidi ya surua na rubela. Hii ni dozi 2, lakini anarudia tena baada ya miezi 18 au mwaka mmoja na nusu tunampa tena dozi ya pili ya kumkinga dhidi ya ugonjwa wa surua na rubela.
Na sasa ni upi umuhimu wa chanjo kwa mtoto mwenye umri chini ya miaka 5?
Asante sana. Naweza nikasema kwamba umuhimu wa chanjo, kila chanjo inakinga ule ugonjwa muhimu. Kwa hiyo mara nyingi inamkinga mtoto dhidi ya aidha ulemavu wa ghafla ambao unaweza ukasababisha labda mtoto akapooza. Kwa hiyo inakukinga dhidi ya mtoto asiweze kulemaa. Vile vile inamkinga mtoto dhidi ya magonjwa. Sasa mtoto anaweza kaugua muda mrefu, mfano labda akapata tatizo la kuhara, akaugua muda mrefu, akaharisha, akaishiwa maji mwilini, mwisho wa siku akafanyaje? Akapoteza maisha. Au kuna magonjwa haya ya nimonia, unakuta mtoto anabanwa ambavyo anashindwa kupumua, kama hatapata tiba mapema basi pia inaweza kampelekea kifo. Kwa hiyo umuhimu wake ni kwamba inamkinga mtu dhidi ya magonjwa na dhidi ya mtu asiweze kupata kilema cha ghafla kama vile polio, na vile vile asiweze kupoteza maisha. Mfano kisa ambacho kimetokea Malawi hivi karibuni, baada ya kufuatilia yule mtoto, je, huyu mtoto alikuwa amekamilisha ratiba yake ya chanjo? Ikagundulika kwamba alipata ile chanjo ya awali tu alivyokuwa anazaliwa. Kama nilivyosema kwamba ratiba yetu haikoje, mtoto anapozaliwa tu anapata chanjo ya kumkinga dhidi ya kifua kikuu na ugonjwa wa kupooza. Sasa huyu mtoto wa Malawi alipata hiyo anapozaliwa, basi hizo nyingine zote mpaka mwaka mmoja na nusu hakuweza kupata. Kwa hiyo madhara ya mtoto ambaye hajakamilisha ratiba ya chanjo ni kwamba huyu mtoto hana kinga kamili. Kitu gani kinaweza kutokea basi? Kama mtu hana kinga kamili, ni rahisi yeye kuambukizwa, kama huyo mtoto wa Malawi alivyoambukizwa ugonjwa wa polio akaweza kupooza miguu yake yote, au yeye akaweza kuambukiza hata wengine. Sasa
Na nini cha kufanya ili kuhakikisha wazazi wanawapeleka watoto kupata chanjo na kupunguza ombwe lililopo katika utekelezaji wa chanjo hizi kwa watoto walioko chini ya umri wa miaka 5?
sisi kama wizara tunaendelea kutoa elimu kwa wazazi walezi, kwa sababu wengine unakuta ni uelewa tu, hajajua umuhimu kwamba hizi chanjo zina umuhimu gani. Na tunawaomba sasa wito na wenyewe sasa wanaposikia maneno haya ni mashuhuda hata wakupeleka kwa wenzao kwamba bwana Nimejifunza leo kwamba kumbe mtoto asipopata chanjo kuna madhara anaweza kupata. Atapata ulemavu wa ghafla, hata anaweza akapoteza maisha au akaumwa akawa mtoto huyu ni tegemezi. Kwa hiyo akipata hiyo elimu ajue kwamba ukienda kwenye kituo hizi chanjo zinatolewa bure kwa wingi, kuhakikisha watoto wao walengwa niliowataja chini ya miaka 5 wanaletwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili waweze kupata chanjo hizi, na mwisho wa siku tuwe na taifa ambalo lina afya na linaweza kusimama kujenga taifa letu la Tanzania.
Ni Lotalis Gadau ambaye ni mratibu wa chanjo kitaifa kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha mpango wa taifa wa chanjo, katika mahojiano na mwenzangu Joseph Msami. Unaendelea kusikiliza Safari ya Malezi, makala mahususi ikiwalenga wazazi na walezi katika wajibu wa makuzi na matunzo ya mtoto. Na tutakaporejea
Hapa mie nshamaliza, Rahimu nshamwogesha. Sasa hapa wakati nampaka mafuta na poda, we niandalie nguoze. Wakati namvesha, we kandae mkoba wa kliniki.
Ehe.
Yani mambo bambam.
Basi sawa baba Radhia, ngoja nifanye fanye nimalize tu wahi huko kliniki.
Utasikiliza mchezo pendwa wa redio Safari Yangu uliojaa visa na mikasa ya kusisimua na zaidi ukitoa elimu kwako msikilizaji.
Hey, mawasiliano sahihi kwa mtoto aliye tumboni, malezi kwa mtoto kuanzia miaka 0 mpaka 18 yanapaswa kufuatiliwa
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika makala hii ya Safari ya Malezi. Makala haya yanajikita katika malezi na makuzi ya mtoto. Mimi ni Joseph Msami Baba Shujaa, niko na Oleria Gabriel Mama Shupavu, na kama tulivyokujuza awali, leo tunajadili pamoja nawe ni upi umuhimu wa chanjo zinazotolewa kwa mtoto chini ya umri wa miaka 5.
na hapo awali, msikilizaji, kumbuka tulikudokeza kwamba utasikiliza mchezo pendwa wa redio Safari Yangu. Basi muda umewadia, na leo tunaangazia umuhimu wa kuwapeleka watoto kliniki, hususan nafasi ya mzazi wa kiume katika kutimiza jukumu hili.
taifa imara. Mjali na mlinde mtoto, wasiliana.
He, baba Radhia, umeamua mkogeshe mwenyewe Rahimu? Si nilikwambia nikirudi kuchota maji ndo nitamkogesha?
Mama Radhia, mie najiongeza. Nimeona nikakusubiri hadi utoke kisimani, tutachelewa.
Haka kuchelewa kwenda wapi?
Waona sasa? Ushasahau leo siku ya kumpeleka mwanetu Rahimu kliniki.
He?
Nikaona nkasubiri paka we urudi kuchota maji, tutachelewa mke wangu.
Mbona kweli baba Radhia, leo si ndio tarehe 1? Mungu wangu, wala sikuwa na habari kabisa ya kumpeleka huyo Rahimu kliniki. Sijui kabisa kama tarehe imeshafika. Wewe umekumbukaje lakini mwenzangu?
Mie njanja ati mienze wa kileo. Hebu angalia pale kwenye kalenda, waona kile kiduara kwenye ile tarehe 1.
Ehe, nakiona. Ehe.
Sasa pale kila nkanka jicho langu natupia pale, kila nkanka jicho natupia pale, najikumbusha mke wangu mie njanja.
Mwenzangu hongera. Hongera. Asante sana mume wangu kwa kumjali mtoto wetu. Haya, niambie nikusaidie nini sasa ili tuwahi huko kliniki?
Hapa mie nshamaliza, Rahimu nshamwogesha. Sasa hapa wakati nampaka mafuta na poda, we niandalie nguoze. Wakati namvesha, we kandae mkoba wa kliniki.
Ehe.
Yani mambo bambam.
Basi sawa baba Radhia, ngoja nifanye fanye nimalize tu wahi huko kliniki.
Lakini maradhi ya huyu mtoto Rahimu, mbona namuona kama akuwa haraka haraka jamani, eh?
Oh. Ehe, na mimi namuona mbona ninajitahidi sana kumpa maziwa yangu peke yake.
Yani kila siku mimi nkikaa peke yangu nawaza nke naye.
Tena
Yani nke, kwa sababu nke sio mradi tu nke, akili.
sasa je?
Haya Rahimu, yani hata kumwogesha raha.
Malezi bora ni jukumu la wazazi na walezi.
Rahimu vipi huyo baba Rahimu eh?
Nyamaza Rahimu bwana, usilie mwanangu. Mama Radhia, hebu nionyeshe kidogo, huyu atakuwa na njaa, naona kama na kiu ya nkamata.
Oh. Haya, hebu mlete basi. Haya, usilie mwanangu eh. Haya nyonya baba eh. Haya nyonya eh. Habari za saa hizi jamani.
Salama.
Sasa tusikilizane wote. Kina baba na kina mama mliohudhuria hapa kliniki. Nataka tuelewane kuwa baada ya Kuwanyonyesha watoto wenu wachanga maziwa ya mama tu kwa miezi 6 mfululizo baada ya kuzaliwa bila kuwapa kitu chochote. Sasa baada ya miezi 6 kuisha, watoto wanatakiwa kuanza kupewa vyakula vingine vyenye lishe, huku ukiendelea kumnyonyesha hadi mtoto atakapofika miaka 2. Sawa?
Sawa, sawa.
Tumeelewana hapo?
Tumeelewana.
Na chakula hicho ni lazima kiwe mlo ulio kamili, wenye wanga, protini, madini, mafuta, vitamini zote muhimu kwa afya ya mtoto. Bila kusahau kuwapa watoto wenu nini?
Matunda
Asante sana Baba Radhia na Baba Joni kwa majibu yenu yaliyo sahihi. Jamani, mlo kamili wenye aina zote za vyakula zikiwemo mboga za majani na matunda ni muhimu sana katika ukuaji wa mtoto kiakili na kimwili. Haya sasa namkaribisha nesi mwenzangu ambaye ni msimamizi wa mafunzo ya awali apate kusema na nyinyi. Karibu.
Karibu, karibu nesi. Karibu.
Haya jamani, habari za saizi lakini.
Salama jamani, nzuri.
Pamoja na mambo mazuri yaliyoongea mwenzangu. Sasa nataka niwaambie hivi. Vile vile ni muhimu sana jamani, sisi wazazi au walezi kucheza na kuimba na watoto wetu.
Sawa sawa.
Tunasikia?
Tumekuelewa vizuri ati.
Na hii ni kwa sababu moja tu, kwamba ukicheza na kuimba na mwanao inamsaidia mtoto wako kujenga mahusiano mazuri au mahusiano chanya kati ya mtoto na mzazi, na hivyo basi kuwafanya watoto wetu kuwa wenye ujasiri. Yaani tunawajengea watoto ujasiri tangu wakiwa wadogo.
Kumbe Hatujui.
Safi safi, hapo tumekupata. Tumekuelewa ati.
Nimeshafaulu.
Safi sana, safi sana.
Haina shida hiyo.
Sasa jamani, wazazi na walezi pia msisahau kuwalinda watoto dhidi ya magonjwa ya mlipuko kwa kunawa mikono kwa maji safi na sabuni.
Safi safi sana, safi, tumekuelewa.
Nipigieni makofi.
Tumekuelewa sana.
Sasa jamani, mimi nadhani tuishie hapa kwa leo, si ndio?
Sawa sawa.
Tutaendelea kliniki inayokuja. Kwa hiyo mimi niwashukuru wazazi wote na walezi mliokuja na wake zenu. Naona Baba Joni hapo umekuja peke yako.
Wala usitie shaka mama. Mimi nitakuwa nakuja tu ati.
Vizuri sana.
Huyo apenda masomo huyu.
Haya jamani, kina mama asanteni, tunashukuru kwa kufika na kina baba.
Aya, asante, asante Nesi.
Haya, haya, haya.
Aise Baba Radhia, wajua ndio maana mie huwa sikose kuja kliniki ati.
Aha.
Wana mafunzo mazuri sana hapa ati.
Hata mie kila siku najifunza jambo jipya.
Waona?
Wajua haya mambo usije ukadhani ukaja ile mara moja yatosha. Kwa sababu kadri mtoto anavyokuwa ndivyo mambo yaongezeka.
Unaomaliza ati. Ndilo wasema hilo ati.
Ni hakika msikilizaji, umejifunza mambo mengi ndani ya igizo hili na umemsikia hapo baba akiwajibika. Nilikwambia mapema kwamba tuko vizuri, sasa umethibitisha maneno yangu. Umemsikia baba Radhia, twenzetu.
Baba Radhia.
Nilikuwa nikisema afu ulifikiri natoa tu hewani. Tunajua kina baba tuko vizuri sana.
Kwa mfano huu niliousikiliza, nafuta kauli yangu, akina baba mko vizuri.
Naam. Usingefuta ningeumba muongozo. Kwa hiyo tutakubali mko vizuri. Na sasa ili kupata uchambuzi wa igizo hili, tuungane na Naima Zuberi akiwa Zanzibar, ambaye amefanya mjadala na wazazi na walezi kuangazia kilichojitokeza katika mchezo huo wa redio.
Msikilizaji wa Safari ya Malezi, leo katika mjadala kuhusiana na igizo ambalo tumetoka kulisikia muda mchache uliopita hapa, niko na mzazi Bakari Haji, kaazi wa maeneo ya Daraja Bovu, lakini pia niko na Asha Ali ambaye yeye ni mkaazi wa Mbweni Biasha. Msikia hapa mama mwenzako ambaye mtoto wake anakuwa haraka haraka na anakuwa na afya nzuri, ni kwa sababu amenyonyesha mtoto kwa miezi 6 bila kumchanganyia chakula chochote. Ulikuwa unayo hii elimu kabla ya kusikiliza igizo hili?
Kiukweli hii elimu sikuwa nayo hapo mwanzo, kwa sababu mimi ni mfanyakazi, mwanangu nampa mlezi amlee. Kwa hiyo wakati kule anamlea anamchanganyia vitu, anakuwa kama uji anampikia. Kwa hiyo unakuta sipati ule muda wa kumnyonyesha. Kwa hiyo ule muda wa kumnyonyesha miezi 6 mfululizo nakuwa nakosa. Lakini baada ya kusikiliza igizo hili nimejifunza kuwa Kile kitendo cha kumnyonyesha mtoto miezi 6 unamfanya mtoto akue katika mazingira mazuri.
Na mtoto wako pengine afya yake ilikuwaje kipindi ambacho alichokuwa akichanganywa maziwa ya mama na vyakula vingine kabla ya kufikisha miezi 6?
Kwa kweli afya yake ilikuwa tu ni ya kawaida, yani namuona tu anakuwa kikawaida, sio kama nilivyosikia huyo akasema yani anakuwa haraka haraka. Hakuwa hivyo, alikuwa anakuwa tu makuzi ya kawaida. Kutokana alikuwa hata hivyo vyakula alikuwa anampa ni vyakula vya kawaida, maana hata huo uji haukuwa na lishe bora ambayo ile ilikuwa inatakiwa katika ule uji.
Kwa hiyo umejifunza nini sasa, yani kuanzia sasa mara baada ya kusikiliza igizo lote kwa ujumla?
Nimejifunza yani kumpatia mtoto maziwa ya mama tu kwa muda wa miezi 6 ambayo atamsaidia mwanangu kukua kwa haraka haraka na kupata afya nzuri.
Bwana Bakari hapa, nadhani igizo tumelisikia vizuri. Wewe nini ambacho umeweza kukipata kwanza kwenye igizo hili?
Igizo hili kitu ambacho nilichojifunza, sisi wazazi wa kiume tunatakiwa tuwe pamoja na wake zetu katika kulea watoto. Si wanawake peke yao wanastahiki kuwapeleka watoto kliniki, hata sisi wazazi wa kiume tuna wajibu huo.
Wewe ulishawahi kuambatana na mke wako kumpeleka mtoto kliniki?
Mimi sijawahi, kwa sababu pirika zangu zinakuwa kuna muda zinanifanya nisiwahi kuwa kushirikiana kwenye kupeleka watoto kliniki. Pengine muda anaenda kliniki yeye, mimi ni muda huo nishatoka, pengine alfajiri mapema nishaelekea kazini. Inabidi sipati muda mzuri yani wa kumsaidia mke wangu katika kupeleka mtoto kliniki.
Kwa hiyo ushauri wako ni nini sasa kwa wababa wenzako? Na
Ushauri wangu mimi kwa sisi wanaume, tunatakiwa tuwe pamoja na wake zetu hata kama tunafanya kazi. Natumaini tunapo mtoto utaposema kazini naenda kumpeleka mwanangu kliniki, na uhakika utaambua kampeleke, kwa sababu ni wanaume wachache wanaofanya jambo hilo, kupeleka watoto kliniki.
Ni uchambuzi huo wa igizo la leo kutoka kwa Naima Zuberi huko visiwani Zanzibar.
Endelea kutuandikia maoni yako katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram. Tutafute kwa jina la Safari ya Malezi, lakini pia nambara yetu ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi ni 0785641252.
Na ukiwa nje ya Tanzania anza na alama ya kujumlisha 255785641252. Sasa ni
Msumari zito.
yale mambo Awali msikilizaji, ulisikia kidokezo cha mzazi ambaye aliulizwa swali gumu na mwanae, na baba shujaa akaanza kufanya shambulio la moja kwa moja.
Lakini lile si shambulio la aibu, ni shambulio jema. Sasa mkoani Arusha kuna mzazi naye alikutana na kitu kizito kidogo, kwa sababu amehojiwa kwamba kwa nini huwa hafanyi usafi hadi mumewe arejee nyumbani.
Huu ni msumari.
Mimi ni mama mwenye watoto wawili. Kuna siku watoto wangu waliniuliza kwa nini mama, baba akiwa kazini huwa hufanyi usafi, lakini akirudi unafanya usafi, unatandika kitanda. Huwa anafanya usafi sana kipindi mume wangu anakuja nyumbani, kutokana na watoto huwa wanakuwa watulivu tofauti na pale mume wangu hayupo. Hivyo ndo nikawaambia kwamba baba yenu akiwepo kunakuwa na utulivu, na kama hampo huwa mnavuruga, ndio maana sifanyagi usafi mara kwa mara. Hivyo natoa ushauri kwa wazazi ambao wanaulizwa maswali na watoto wao maswali magumu na kuwadanganya, sio vizuri. Tujaribu kuishi katika maisha ya uhalisia.
Haya ndio tushasikia mama akitiririka. Sasa mama mwenzio tunaye hapa studio. Mama, uwanja ni wako.
Of course mimi naelewa jinsi watoto, unajua watoto wanauliza kile kitu ambacho wanakiona na wanataka kupata majibu.
Naam.
Kwa hiyo mimi kwa mtazamo, si kwamba huyu mama huwa hafanyi usafi mume akiwa hayupo.
Ndio, kuna shamra shamra kidogo za kumpokea mzee baba eh? Sawa.
Yeah, ni hivyo, lakini tunashukuru Mungu kwamba mzazi amemjibu vizuri mtoto na ameweza kumwelewa. Na sasa ni ujumbe wako msikilizaji. Joseph Msami anatupitisha huku.
Naanza na ujumbe wa Hamisi Mwinjiro, anasema kwa upande wangu mimi upo umuhimu kwa mzazi na ni wajibu wetu kuhakikisha mtoto anapata chanjo ili kumzuia na magonjwa nyemelezi. Ujumbe mwingine ni wake Nazareti Mwakipembe akiwa Tukuyu, Mbeya, anasema asante kwa elimu. Maliki Ndichaje wa Kasuku, Kigoma, anasema chanjo ni muhimu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 kwa ajili ya kuwakinga watoto na magonjwa mbalimbali kama polio na pepo punda. Custom Kingule kutoka Dodoma naye anasema mojawapo ni umuhimu wa kumkinga mtoto dhidi ya magonjwa ya milipuko kama vile ya kuambukizwa na
Asante kwa ujumbe wako msikilizaji, na tafadhali endelea kutuandikia zaidi ukieleza namna kipindi hiki kilivyokusaidia ama kinavyoendelea kukusaidia kufahamu namna bora ya malezi kwa mtoto. Nambari yetu ni 0785641252, lakini pia tupo Facebook na Instagram kwa jina la Safari ya Malezi.
Kumbuka msikilizaji, leo mada tuliojadiliana nawe inahoji ni upi umuhimu wa chanjo zinazotolewa kwa mtoto chini ya umri wa miaka 5. Mimi ni Joseph Msami, Baba Shujaa.
Na mimi ni Auleria Gabriel, Mama Shupavu. Tunaamini msikilizaji utachukua hatua kuhakikisha mwanao mwenye umri chini ya miaka 5 anapatiwa chanjo zote anazostahili. Kwa heri kwa sasa.
Mjali na mlinde mtoto, wasiliana naye. Malezi jamani, malezi, mtoto aliyekuzwa vema.